Mama simama. Habari. Ninasikia Tausi, Tausi, Tausi ni nani?
Mie Tausi.
Wewe ndio Tausi.
Eh.
Njoo. Natoka Dar es Salaam.
Eh.
Sehemu gani?
Tandika.
Tandika. Okay, toka Tandika, Dar es Salaam. Kwa nini nakuona Kariakoo? Unafanya biashara Kariakoo?
Ndiyo.
Ninaona machozi ya Sefu juu yako. Na hii machozi ya Sefu ni kwa sababu unamweka nyumbani kwako kama mfanyakazi.
Ni kweli. Ndiyo.
Ninaona analinda ng'ombe na usafi wa ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila pale ndani ya nyumba yako una mtoto wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasikia Salum.
Ndiyo.
Can I prophesy? Ni miezi 2 na wiki 2 iliyopita ninaona nyumbani kwako kitanda cha 6 kwa 6 keupe kenye wanaita spring ndani, na hapo ninaona kabati iko pembeni.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli. Kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Ndani ya hiyo kabati ulikuwa umeweka hela milioni 3, ila wakati ulipotoka kazini ukarudi nyumbani unakuta hiyo milioni 3 haiko.
Kweli. Ni kweli.
Ukambeba Sefu ukampeleka polisi.
Ni kweli.
Ninaona amefanya siku 3 kituo cha polisi, ndugu zake wakaja wakamwekea dhamana.
Ni kweli kabisa.
Wewe haujalizika, unataka hela yako.
Ni kweli. Naumia. Naumia sana.
Leo anajua. Sema wewe ndio Sefu.
Ndio.
Wewe una uhakika na kitu ulichokiongea kama unajua aliiba hela?
Huyu ndo aliyochukua pesa zangu.
Kwa nini unasema ni yeye?
Kwa sababu niko naye pale ndani na yeye ndo anafanya kazi zote pale ndani.
Simama na wewe. Wewe ndio Salma. Huyu ni mama yako.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Ndio yeye huyo yupo ndani.
Ndio huyo huyo uliye naye.
Eh.
Huyu ni mfanyakazi wako.
Huyu mfanyakazi wangu.
Na unasema yeye ndo aliiba hela milioni 3.
Ni kweli. Ni kweli.
Na unataka alipe hela yako.
Na nimemwambia anirudishie hizo pesa.
Walimwekea dhamana wakamtoa.
Ni kweli.
Ila wewe hautaki kabisa.
Ni kweli.
Unasema yeye ndo amechukua hela.
Ni kweli.
Una ushahidi?
Sababu niko naye pale ndani na kila kitu yeye anajua.
Kila siku ng'ombe wa maskini hazai. Ng'ombe wa maskini kila siku hazai. Hivi nikikwambia ya kwamba huyu hajahusika, unaweza nielewa?
Yaani huyo ndo anajua kila kitu pale nyumbani.
Kwa sababu hata hivi umekuja hapa, waliosababisha mje hapa ni ndugu zake, na mmepanda gari ya Alisaidi.
Ni kweli.
Mwambia huyu ndio aliyechukua hela, utanielewa?
Hapana.
Ah?
Huyu alikuwa hayupo, aliondoka na
Sasa unisikilize, kwa taarifa yako hauna, huyu umemwonea, ajui chochote. Mimi naitwa Pastor Yannick Sokrat Pamela, Sultani wa ndoto. Nipatieni chumvi. Leta chumvi. Bro, vua viatu vyako. Mwizi akikanyaga hii chumvi, miguu ina paralyze na anabaki mlemavu. Bro, ulichukua hela au hujachukua?
Mimi sijachukua.
Subiri, subiri. Kaka, nakuita kwa upendo. Ulichukua mzigo au hujachukua?
Mimi sijachukua.
Mama, chumvi imefunguliwa hii? Haijafunguliwa. Haya, naomba ichane hapa hapa. Njoo njoo ichane. Mama. Mama, unaniruhusu ama uniruhusu?
mimi nakuruhusu kwa sababu na uchungu.
Ujue kama ni huyu alichukua, anakuwa mlemavu hapa hapa na sitamsaidia.
Ndio. Nashukuru.
Kama ni mtoto wako ndo alichukua, miguu inakuwa mlemavu hapa hapa na simsaidii.
Sawa.
Mimi naitwa Yannick. Bro, njoo hapa. Weka mguu mmoja hapa na mmoja hapa. Bro, nenda pale, weka mguu mmoja hapo na pale.
Wako ama ni mfanyakazi? Mfanyakazi huyu amesimama, mtoto wako amedondoka. Nani kaiba hela?
Yes.
Simamisheni, simamisheni. Simamisheni. Msaidie mwanao. Salo. Salo. Unaweza simama?
Siwezi.
Hawezi. Uliiba au kuiba?
Niliiba.
Hela umepeleka wapi?
Hela. Nilitaka kwenda kununua pikipiki. Nilimpa rafiki yangu. Yeye mwenyewe aliibiwa hivi hivi.
Naye akaibia hivi hivi.
Eh.
Sasa iliyobaki mnaona kwenye box hii. Toa. Iliyobaki sunayo.
Ilibaki.
Toa iliyobaki. Na hata pale kama ukicheza hapo anaugua. Iliyobaki toa. Inuka. Eh? Unaweza inuka?
Siwezi.
Hawezi. Imeshashindikana. Unasemaje tumsaidie?
Tumsaidie tu.
Eh?
Tumsaidie, Mungu atamlipa.
Mungu atamlipa.
Mungu atamlipa kwa yote aliyomfanyia.
Shika hiyo. Wewe ndio una uwezo wa kumwamsha, nenda kamwamsha. Aya, shika ile kitambaa amke. Na siku nyingine usiibe tena. Simama, fanya haraka.